Sio mimi.
Basi mama, mimi ningekuwa kifo kibaya sana. Yaani ningekuwa kuliko kifo nilichomuua mwenyekiti.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini, nacheka kwa watu, ila roho iko safarini. Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga. Maumivu ni mwalimu, yamenifanya niwe mnyonge, sitajeleza.
Mchizi, sasa hapa tunafanyaje?
Sasa hapo kaka, mimi nakusikiliza wewe. Wewe umeniambia umemshuhudia Mazoea akimuua mwenyekiti. Je, nikuulize, una ushahidi wowote?
Ah, kwa hiyo uniamini au?
Nakuamini na naamini kama Mazoea ameua. Lakini je, utaenda vipi kushtaki wakati huna ushahidi wowote? Cheusi, wewe umjui vizuri Mazoea. Yaani bila ushahidi hiyo kesi nakugeukia wewe. Yaani ule kile kichwa kibovu sana.
Nisikilize mchizi. Mimi sina ushahidi wa aina yoyote. Sasa sijajua hapa tunafanyaje na mwenyekiti ndio tayari kashakufa. Sina njia yoyote ile ya kupata ushahidi. Mchizi. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe hauwezi kabisa kuniambia ni nani aliyesambaza video za Hanifa?
Sasa Mazoea, mimi simu nishauza. Kwa hiyo vipi hasa kuhusu makubaliano yetu mimi na wewe?
Kwani ulikuwa unataka shilingi ngapi ili unyamaze unitunzie siri yangu?
Mimi nilikuwa nataka tuwe wapenzi.
Nini?
Nataka kila nikikuhitaji nikupate kwa wakati. Sio lazima kila mtu ajue. Mimi nataka kuwa na wewe hata kwa siri.
Mchizi hapana. Wewe niambie nikupe kiasi gani cha pesa tumalize. Ila kuhusu hilo hapana. Mimi nina mahusiano yangu. Yaani na itakuwa laana kama mimi nitakuwa na wewe.
Laana? Laana gani sasa? Kwani mimi naye ndugu?
Hapana. Ila mtu niliyekuwa naye kwenye mahusiano ni
Sikiliza Mazoea. Kama ni laana tayari unayo. Na unajua fikra, wewe ndio chanzo cha kifo cha mama yako. Wewe ndio umesambaza video. Sasa kuna laana nyingine zaidi ya hiyo?
Sasa ndo maneno gani yani?
Mimi naongea ukweli. Ninachokitaka tayari nishakwambia. Leo siku nataka uje geto. Mimi ndo na hatima ya uhuru wako sasa hivi. Ushahidi ni simu na mimi ndo najua nani niliyemuuzia. Amesababisha kifo cha mama yake. Mimi mwenyewe bado kidogo tu nife kwenye mikono yake. Amemuua mwenyekiti bila uoga. Hivi unafikiri hata wewe anashindwa kukuua? Cheusi, tunadili na Mazoea hapa. Alafu ni mwanamke.
Hiki kitu gani mchizi hiki? Nisikilize mchizi. Mazoea na Hanifa ni ndugu, tena baba mmoja mama mmoja. Wallahi billahi ninavyokuambia mchizi, mimi namfuata Mazoea.
Je, atakuamini au unafikiri mimi sijaliwaza hilo?
Sasa sikiza mchizi, nikwambie kitu. Mimi namfuata Hanifa, namwambia kwamba Mazoea ndiye aliyesambaza zile video.
Ikumbukwe simu iliyotumika ni ya mdogo wako bro. Tujipange kwanza. Kaka, hapa tunamuongelea mwanamke, inabidi tutumie akili ya ziada.
Da. Sawa, nimekuelewa mchizi.
Kuwa makini tu. Ukumbuke tunadili na mtu ambaye kwenye mikono yake kuna damu za watu.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini.
Naam afande, nakusikiliza.
Ya, kuna kijana mmoja tunamshikilia anaitwa Peter. Huyu Peter inaonekana alikuwa na ugomvi na marehemu. Lakini kwa mujibu wa rekodi za simu inaonekana alitoa vitisho vingi sana kwa marehemu.
Aha, lakini kuhusu Peter mimi namfahamu. Aisha kupeleka kesi yake kwa mjomba wangu pale. Sijajua hiyo kesi ilikuwa inahusiana na nini, ila ni mambo ya urithi na sijajua iliishaje.
Sasa tunaye na tunaendelea kumshikilia na tunaendelea kumshikilia, tunaendelea na upelelezi. Na umefikia wapi kuhusu swala la yule binti?
Nilienda nyumbani kwao, lakini kuhusu mazoea ya kutembea na anko wangu wamelipokea kwa sura mbaya sana. Lakini katika maongezi yetu sisi hatukufikia mwafaka na wakaniomba nirudi siku nyingine. Lakini afande, kwa nini wewe usingeenda kumchukua Mazoea na ukamuoja?
Kwa mujibu wa chati zao zilikuwa zionyeshi kama kuna ugomvi tofauti na wa mapenzi. Ulikuwa tu ni ugomvi wa mapenzi. Kwa hiyo Mazoea sio miongoni mwa wale watuhumiwa haswa tunaowatafuta. Ila tu jambo la msingi, siku nyingine ukienda, naomba usisahau kunipa taarifa tuende wote. Ila tu wasijue kama mimi ni afisa wa jeshi la polisi.
Ni sawa afande, lakini ni kwa nini hutaki wao wajue kama wewe ni askari?
Kuhusu hilo nina maana yangu. Nadhani utanielewa vizuri baadaye. Sawa sawa?
Basi sawa afande, nimekuelewa. Ila nategemea kwenda kesho au kesho kutwa.
Sawa. Utanipa taarifa zaidi ukishakuwa na uhakika.
Ujana, ujana maji ya moto, usiombe ukipenda ulompenda kupendi, haswa ukizama kweli changamoto haziishi sababu kwa moyo kuwaka moto. Hivi haya mapenzi mi sijui yanaka kitu gani? Kuna muda ni ushenzi, ila ndo yanaleta amani. Ni mnayaelewa mapenzi, mi sijui yana siri gani? Naweza ukasema huyawezi, kuficha hisia ndo haiwezekani. Sio mimi.
Si watu mwanangu, una shida gani? Na mbona unalia?
Mamkubwa, nikifikiria kuwa mimi pia nilikuja hapa duniani kwa bahati mbaya, mamkubwa, nazidi kuumia mamkubwa. Kumbe mimi sikuhitajika kuwepo. Kumbe mama alipambana kwa nguvu nyingi ili mradi tu mimi nisije duniani. Nikifikiria hivyo mamkubwa, nakosa furaha mimi kabisa, nakosa. Mamkubwa, najitahidi kusahau mamkubwa, najitahidi sana mamangu, najitahidi sana kusahau, lakini nashindwa. Nashindwa mamkubwa kusahau mwenzio.
Si watu mwanangu, usilie. Mama yako alikuwa anakupenda sana. Hiyo mingine ni mitihani tu ya dunia.
Mamkubwa, ni kwa sababu mimba tu ilikataa kutoka, ndio maana anajifanya ananipenda mamkubwa, ili tu asafishe dhambi zake. Lakini mamkubwa alikuwa hanitaki mama. Mama alikuwa hanitaki mimi mamkubwa. Mama hakutaka niwepo mimi mwenzio mamkubwa. Mamkubwa. Mamkubwa, nisikilize basi.
Kama mimba ingetoka mama mkubwa, basi kusingekuwa na si watu saa hizi mama mkubwa, usingekuwa na mimi hapa, tusingekuwepo.
Usilie. Mimi mama yako mkubwa nipo. Nakupenda. Usilie hivi. Unakufuru. Na hii unamfanya mama yako huko alipo.
Natembea kimya
Anapitia wakati mgumu.
bila kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu.
Basi mama, mimi ningekuwa kifo kibaya sana. Yaani ningekuwa kuliko kifo nilichomuua mwenyekiti.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia, moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini, nacheka kwa watu, ila roho iko safarini. Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga. Maumivu ni mwalimu, yamenifanya niwe mnyonge. Sitajieleza sana, ila nitasonga mbele. Kwa kila jeraha moyoni najijenga upya pole pole.
Anifa. Anifa. Anifa.
Vipi?
Shida nini?
Wewe acha tu.
Kama kuna shida yoyote naomba uniambie tafadhali.
Da, sijisikii vizuri. Naomba niende nyumbani, huenda nitakaa sawa.
Basi sawa. Lakini naomba uwe makini kwa sababu hauko sawa kabisa yani.
Sijali. Basi asante, baadaye.
Okay, sawa.
Cheusi. Afu kuhusu ile issue yule jamaa alikuwa anataka namba ya Mazoea, alikuwa anataka kujua kuhusu nini?
Sasa Ashi, afu familia naye sometimes. Sasa wewe kwa muda huu upo karibu sana na Anifa. Eh? Yule ndio kwa atakao muulize hilo swala. Lakini kusema uniulize mimi, hata mimi pia sijaambulia chochote. Yaani hapa nipo mweupe, sielewi kinachoendelea.
Da. Huu mwaka uishe tu ndugu yangu. Maana mpaka sasa tushapitia mengi. Yaani unajua Cheusi, kwa huu muda mchache nimejifunza vitu vingi sana. Na nimepitia vitu ambavyo sijawahi kufikiria katika njia yangu ya maisha kama vitanikuta.
Pole sana ndugu yangu. Unajua haya maisha siku zote hayatupi tunachotaka, ila bali yanatupa tunachostahiki. Sio, umeelewa? Yaani kuna muda sometime moja unaweza kaishia hata fuko la mikojo tu, hamna chochote unachokipata ndugu yangu.
Jamani, samahanini. Friji langu haligandishi. Nimemkuta Bibonge leo hapo kabananishwa ukutani.
Sasa hilo limekuwa friji au ice box?
Usiniambie ni yule baba anauza machungwa pale.
Huyo huyo.
Ah, Dada Vibonge, unajua wewe. Ndio maana sasa hivi unapendeza ukikaa vijola, si watu vijola mwenyewe umejifunga ushungi.
Niache nitakupiga si watu.
Sasa mkubwa hutaki shefa.
Ukikaa mwenye nyolo ndo churupu. Kumbe unamuuza machungwa.
Kasha kasirika, tuachane na Mazoea. Jiandae, baada ya saa moja tunatoka.
Unatoka na mimi?
Haya, wenzetu, baada ya TMK Family hatimaye sasa Vichemba Squad vinaanza. Mna agenda gani asili? Wenzetu, kwema?
Kwema ndio, na mazungumzo naye.
Haya, maongezi gani ya ambayo sisi hatupaswi kujua?
Mama mkubwa, ni maongezi ya kawaida, hata usijali.
Haya, udugu hazina yenu na ratiba ya kuuza nyumba.
He, hem nyamaza na mdomo wako. Una maneno mengine ya kuongea?
Maneno ninayo mengi tu. Kunyamaza labda ni amue mwenyewe na sio kwa amri ya mtu.
Sikujua. Tangu lini wewe na Mazoea mkawa na vikao vya pamoja au mkawa mna safari zenu za siri?
Mama mkubwa, naenda naye sehemu, kuna kitu nataka nikaongee naye. Wewe jiandae.
Danifa.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia.
Nifunge mimi mdomo wangu.
Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu.
Sidat, mambo?
Poa.
Sidat, hivi unajua nini kimempata Sara?
Ndiyo, nasikia amechizika.
Ndiyo, amekuwa chizi kabisa na wala hata hajitambui. Je, una mpango gani naye?
Mpango? Mpango gani? Kwani mimi ni familia yake?
Mnafanya kazi sehemu moja lakini.
Mdada sikia. Kufanya naye kazi isiwe sababu ya mimi kujiingiza kwenye maisha yake. Isitoshe, kila mtu ameajiriwa kwa muda wake. Hakuna hata mmoja anayejua mshahara wa mwenzie. Sasa maisha yake yananihusu nini mimi?
Kwa hiyo wewe huna huruma naye hata kidogo?
Kwa heri.
Nakupenda.
Hivi Sara aliona nini kwa hiyo mwanaume? Ni kule kulamba lipsi au zile rasta zake kama tambi za kupima?
Wewe ni wangu milele.
Mazoea mdogo wangu, nimekuleta huku tuongee na tuko peke yetu. Tuko katikati ya pori, hakuna mtu yoyote. Nataka usinifiche kitu chochote. Kuna nini dada? Kwa nini umemuua mwenyekiti? Usistuke. Nilikusikia kwa masikio yangu ukiwa unakiri kwenye kaburi la mama kuwa wewe umemuua mwenyekiti. Kwa nini ulimuua?
Nitakiandika kitabu chenye kumbukumbu
Mazoea, niambie.
Mazoea ni tambuku kusahau nimekata. Nipunguzie adhabu nipate japo furaha.
Dada, mwenyekiti ndo alisambaza video zako wewe na Kidi.
Zilikuwa ni hasira wala sikumaanisha. Likukote baya we lolote. Si binadamu kuna purukusha.